Ulipelekwa remand wapi?
Kiambu.
Kiambu.
Kiambu, jela ya Kiambu.
Prison.
Kiambu prison kuna remand na kuna prisoners.
Yes.
So mimi nikawekwa side ya remand.
Uliwekwa ward?
Niliwekwa ward 4. Ward 1 kwanza. Saa hii iko na prisoners. Then nikatoka hapo nikachenjiwa room, nikapelekwa room ingine inaitwa, ilikuwa ward 5, saa hii ni ward 9.
Oh. Ile ward 7 iko karibu pale kwa kona ya tank bado iko?
Ward bado iko. Hiyo ward 7 bado iko hapo. Wewe. Hiyo ward 7 hiyo ilijengwa nikiwa huko. Ukiingia huko remand hiyo iko na hapo ndani.
Hapana. Unaona ukiingia remand, si unaingianga pale, unaingia hapa penye maaskari wana mtu anachenji wangu wa nguo kama yeye ni mfungwa hapa. Alafu unaingia sasa pale kwa prison, unaenda direct pale kwa kitchen, si ndio? Ukiingia hivi, si kuna ward hii side na hii side.
Basi ukiingia sasa jiko iko hapa. Unaenda hivi unapiga kona unaingia jela.
Oh.
Sasa
Kwani kumebadilika aje?
Lazima venye ulikuwa huko saa hiyo pengine kumechange.
Nilikuanga nimeshikwa 2013 December.
2013 sasa hiyo ai, hiyo ni miaka mingi.
Mambo imechange kabisa.
Mambo imechange. Jela ya Kiambu saa hii ni kama uwanja wa mpira huko ndani.
Imekuwa kubwa.
Nachezea mpira huko. Yaani huko hata huwezi kanyanga uchafu.
Wamekoroga kila mahali.
Ukitoa viatu tu hivi hauhitaji kuvaa viatu tena. Mpaka ndani kwa ward, nje, vitanda.
Eh? Mpaka kuna vitanda.
Mpaka vitanda. Kama mimi nilikuwa nalala huko juu kama ndege. Nilikuwa nalala huko juu kwa hiyo vitanda za juu huko kama ndege.
Sasa huko ni side ya prisoners.
Sasa prisoners.
Sasa turudi hapa kwa remand sasa.
Even remandees bado kuna wenye.
Kuna wenye bado wanalalia vitanda. Okay.
Lakini jela ya Kiambu iko na vitanda. Vitanda za kutosha jela ziko huko.
Oh.